Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwendelezo wa kuendelea kupashana habari njema za Mwokozi wetu Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai, na tukatazame maandiko katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 2 na mstari wa 2. Biblia inasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Msisitizo wangu uko kwenye kipengele B ambacho kinasema nasi tumekuja kumsujudia. Lakini pia tuangalie hicho hicho kitabu cha Mathayo sura ya 2 na mstari wa 11. Mathayo 2:11 inasema, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Sasa nataka twende tuangalie kwa ufupi habari za hawa mamajusi ambao wamesafiri takriban kilomita 900 mpaka 1000 wakitokea mashariki, maeneo yanayosadikika kwamba inaweza ikawa ni Babeli au inaweza ikawa ni Uajemi. Lakini angalia hawa watu wamesafiri umbali mrefu wakiwa na malengo makuu mawili. Moja, walikuja kumsujudia Yesu. Ukiangalia kwenye tafsiri za haya maneno kumsujudia, maana yake ni kwamba walikuja kumwabudu Yesu. Lakini jambo la pili, walikuja kutoa zawadi kwa mtoto Yesu. Vitu viwili hivyo ndivyo ambavyo vili wasafirisha umbali mrefu huo kama ambavyo nimetangulia kukwambia. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani huyu mtoto Yesu alizaliwa akiwa na mambo ya ajabu, akiwa na ukubwa, akiwa na ufalume kama manabii walivyotabiri kwamba na ufalume utakuwa mabegani mwake. Sasa kitu cha kushangaza, hebu angalia hawa watu walipita kwa Herode ambaye alikuwa ni mfalme at that time. Sasa walipopita kwa Herode, hatuoni wakimsujudia Herode licha ya kuwa alikuwa ni mfalme katika eneo lile, lakini wao walielekea kule ambako yuko mtoto, na walikuwa wawazi kwa mfalme Herode, wakasema kwamba tunaenda kumsujudia mtoto aliyezaliwa kwa sababu tumeiona nyota yake. Sasa leo kuna watu tukiwa tunaambizana habari za kuabudu kwamba twende tukaabudu, mtu mwingine atakwambia sina nauli. Yamkini kanisa mahali lilipo na kutoka nyumbani kwake analipa nauli, lakini atakwambia sina nauli. Lakini mtu mwingine atakwambia siwezi nikatembea. Lakini mtu mwingine anaweza kwambia sina muda, niko busy na majukumu yangu. Lakini wakati na tafakari haya maneno nilikuwa ninawaza kwamba safari hii ya mamajusi itakuwa ilichukua muda wa miezi mingapi? Ninaamini kabisa sio safari ambayo ilikuwa chini ya miezi miwili. Kwa sababu tukumbuke wakati ule pia usafiri ulikuwa bado sio mzuri, yamkini walitumia usafiri wa farasi au walitumia ngamia au walitumia punda. Biblia haikuwa specific, lakini na uhakika kwamba hawa watu walitumia muda mwingi sana kwa ajili ya kwenda kumwabudu Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Lakini pia walikuwa ni watu wakubwa hawa. Biblia inasema walikuwa ni wanajimu, walikuwa ni wanasayansi. Kama ni leo, maana yake walikuwa ni watu ambao wamebobea kwenye mambo ya mathematics pamoja na physics. Lakini walichukua muda wao, pengine walisimamisha shughuli zao zote, wakasema hapana, lazima tufike tuangalie huyu mtoto mahali alipo, ili twende tukamsujudie, twende tukafanye ibada. Na ukumbuke kwamba ibada ni heshima ya hali ya juu. Sasa just imagine, hao watu ni wanasayansi wakubwa, wanaenda kusujudu, wanaenda kupiga magoti, wanaenda kuinama mbele ya mtoto. Lakini wao walielewa yule hakuwa mtoto wa kawaida.
Yule hakuwa ni mtoto kama hawa ambao tunawaona leo. Alikuwa ni mtoto ambaye ndani yake kuna uungu. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie kwamba Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai, ukubali kusitisha mambo yako, kusimamisha shughuli zako, kusimamisha biashara zako na mambo mengine kwa ajili ya kwenda kumfanyia ibada. Hawa watu walipoteza muda mwingi, walitumia gharama kubwa. Ukianza kusema utathimini zawadi walizotoa, pengine zilikuwa ni za mamilioni, lakini hawakuona ajabu kwa ajili ya Kristo Yesu, kwa sababu ndani yao waliona hiki kitu sio kitu cha kawaida. Sasa nimelileta jambo hili ili litupe wivu wa kufanya ibada za kweli. Tumpe nafasi ya kwanza Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Lakini pia hata wewe ambaye bado ulikuwa huamini kama Kristo Yesu anapaswa kuabudiwa, nadhani pia maandiko haya yakukumbushe kwamba basi huyu ndiye pekee anayestahili kuabudiwa. Karibu tumwabudu Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Tuache shughuli zetu, tuache kazi zetu, linapokuja suala la ibada, tumpe nafasi ya kwanza, twende tukaabudu. Ninakupenda, Kristo Yesu anakupenda na anakuhitaji katika ufalme wake. Tukatumike pamoja kuelekea safari hii ya kuelekea mbinguni. Mungu akubariki. Bye bye.